Nilisikia kama hizi taya hizi zinataka kuachana kwa maumivu, lakini bado ile sauti, usinywe, usinywe. Nikanywa zile chupa tatu nikamaliza, bado hali inazidi kuwa mbaya, hakuna manufaa ya aina yoyote. Nilinama nikainuka, nikaangalia pale nilipo, nimezungukwa na machupa, dawa za kienyeji ndio zimenizunguka, na zile chupa za kombe zile ziko pale. Nikiangalia upande wa kulia dawa za kizungu zimenizunguka, nikiangalia upande wa kushoto dawa za kienyeji, machupa ya kienyeji, dawa za Kiarabu zimejaa pale. Alafu hali yangu inazidi kuwa mbaya sana, shabadilika, mwili umeshakuwa mweusi, sio huu, haipo hicho kitu. Nikisimama hivi kama nataka napesuka hivi, nataka kuanguka. Nikaanza kupoteza ile kumbukumbu, kumbukumbu, kumbukumbu. Siku isiyoliwa kitu, nimekaa sebuleni mida ya saa 7 ya mchana. Hapo sasa nimeshaona sina msaada mwingine. Niliinama nikainuka. Sikufichi ndugu mtangazaji, nililia sana. Nililia sana, nililia sana, nililia sana. Yaani nimekaa hivi nalia, machozi yanamiminika tu, machozi yanamiminika tu, machozi yanamiminika tu. Sasa nikamkumbuka yule jamaa ambaye nilikwenda kumuuliza, una Biblia? Kumbe yule jamaa ile Biblia alikuja nayo akaiweka pembeni kule, pembeni kabisa na kulala kule. Maana nilikuta sipo, ndio kipindi niko napika pika kwenda kwa waganga wa kienyeji kule Busindi. Akauliza, huyu fulani yupo? Akamwambia hapana, hayupo. Eba mzigo wake huu hapa nimeuleta. Amekuja na Biblia ambayo ndio hiyo nayo humu ndani. Nikafika pale. Eba kuna nikaiangalia, nikaangalia hivi, kuangalia kuna Biblia ile na machozi yanamiminika tu. Nikachukua ile Biblia. Nikaishika kwanza hivi, nikaiangalia. Nikaiangalia. Nikapiga ishara ya msalaba. Nikafungua Biblia, kufungua Biblia nikakutana kuna neno moja limeandikwa pale. Isaya 1 mstari wa 18. Inasema hivi. Isaya 1 mstari wa 18. Haya njooni na tusemezane. Ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na kama hamtoyakubali, mtaadhibiwa. Wewe mchungaji ukuwepo, mtangazaji, niliona kama mwili unasisimka, unasisimka. Nikayarudia yale maandishi mara 10 nayasoma. Isaya 1:18. Nikainamisha kichwa chini, nikainamisha kichwa chini. Neno lingine likaja, kumbe bado nina nafasi, japo kwamba niko kwenye mapito haya, kumbe bado nina nafasi. Najihoji mimi mwenyewe. Alafu nikaanza kusikia kama kuna kitu kinateremka huku, kinashuka. Jinsi ninavyozidi kujihoji, nikasikia kama kuna kitu kinashuka kutoka kwenye, kinashuka kwenye utosi hapa, kimesimama. Nikachukua ile Biblia nikaweka pembeni. Nikainama. Niko sebuleni pale. Sikusema kitu. Kwenye Mida saa 8 baba zangu wadogo walikuja, chakula kimeiva, tukala pale. Tumekula pale, kama naongea nao, nilikula matonge haya tu, sina hamu ya chakula. Na wala wale baba zangu wadogo sikuambia jambo la aina yoyote. Tukaongea nao, bana unaendeleaje? Nikamwambia safi, salama tu. Mbona leo hauli? Nikamwambia inatosha mimi. Hapo niko kifua wazi. Wakaniaga bana, sasa sisi tunatoka. Nikamwambia sawa, na mimi nataka nipumzike kidogo. Sawa. Lile tendo la wale baba zangu wadogo kutoka pale, ndugu mtangazaji, haukuwepo, malaika wako alikuwepo pale. Nilipokuwa nimekaa, niliona ardhi inazunguka hivi, floor ile, niliona floor inazunguka hivi, inazunguka hivi, alafu ghafla ardhi ikapasuka. Naona hivi shimo, alafu kuna mtu ananiita ananiambia ingia humu kwenye shimo. Hapo lile shimo lina giza nene la hatari. Yaani anakuwa kama anapeleka mkono kwenda kunishika ili anivutie mwa lile shimo sebuleni. Nilipiga kelele, nilipiga kelele mpaka hizi taya zinauma. Mimi ninapiga kelele, kumbe kama alipo dada yetu hapo, eh? Kuna watu wako kwa nje hawasikii. Licha kelele zote hizo hawasikii kelele hata hii hata moja. Kelele ya mwisho nilisema Yesu nisaidie. Ule mkono ukarudi nyuma, alafu lile shimo likajifunga. Baada ya kutaja tu Yesu nisaidie, na ile Biblia yangu, na ile Biblia iko mbele yangu pale, Yesu nisaidie, ule mkono ulirudi nyuma, alafu lile shimo likajifunga. Jasho inanifumuka, jasho inanifumuka. Nikatoka pale taratibu, hapo natambaa, natambaa hivi, vyote havina kazi, hata kuinuka siwezi kuinuka, yani kuinua mguu hivi haipo, haipo, haipo. Nimevunja vunja hivi, unaona kama dalili, unaiona hii? Umeiona hii? Kiki kiki, viungo vyote, yani kwa tendo lile tu. Nikawa sina jinsi, nikatambaa, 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 hapo niko nalia, lakini katika mahangaiko yangu yote hayo nahangaika, walioko nje hawajui kinachoendelea kule ndani. Mimi napiga kelele, nalia kwa sauti, lakini hakuna mtu anisikia kule nje. Basi nikaenda, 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 nikaenda mpaka kwenye meza. Sasa nafata simu hapo, roho nyingine inaniambia mpigie mchungaji. Mchungaji gani huyo? Gaudens Simba. Nikaenda achukua simu yangu nikasearch, kwa sababu siku ile amekuja kuniona ninaachia namba. Kipindi kile amekuja kuniona kanambia achana na mambo hayo, achana na mambo hayo, mtumikie Mungu. Mchungaji Gaudens Simba ananiambia. Lakini mimi nikaona namna gani bana, jana unaongea ni kitu gani? Ananipa 5,000 naenda zangu kunywa pombe bana. Nikatambaa taratibu taratibu, nikachukua ile simu iko kwenye meza. Hapo macho yalikuwa ni giza. Ile mimi kuchukua ile simu tu kwamba sasa nataka nimtafute huyu bana, yale macho akapata mwangaza wa kuona. Nikatafuta, nikatafuta, nikapata, nikapiga. Alo, sauti inatoka kwa chini sana, lakini mimi ninaongea kwa nguvu. Mchungaji kwa bahati nzuri akapokea. Mchungaji Ananiambia, mbona sauti yako iko hivyo? Ambia niko ndani, uwezo wa kutoka siwezi, niko hoi. Unasemaje Alexi? Mbe niko hoi, niko ndani, uwezo wa kutoka hata kuinuka siwezi. Kadi ninavyoongea na mchungaji ndio nguvu inazidi kuingia ndani ya mwili. Ile miguu hata kuinua nilikuwa siwezi, naanza kuiona inaanza kuinuka kidogo kidogo, inaanza kuinuka kidogo kidogo. Kaambia ina maana hata kutembea hauwezi? Naambia hata kutembea siwezi. Ni kutumia usafiri wa pikipiki. Kama kuna uwezekano nitumie. Haya, subiri, ndani ya dakika 5 usafiri unakuja. Sijui ndugu mtangazaji, zile nguvu za mimi kuinuka, kuvaa suruali na kuvaa shati na kuchukua Biblia zilitoka wapi? Wakati huo mkono ulikuwa uko hivi, hauna nguvu ya kushika kitu, lakini niliinuka nikavaa suruali, nikavaa shati, nikavaa na kanda mbili. Nilichokuja nacho kufika pale, pikipiki ilikuja, ilikainuka. Mimi mwenyewe nikatoka nje, nikawaambia wale waliokuwa pale wenyeji wangu ambao ni ukoo wangu, nikaambia jamani, mimi nakwenda kanisani. Unaenda kwenye maombi? Nikamwambia yeye naenda kwenye maombi. Wapi? Nikamwambia nakwenda kwa mchungaji Majengo huko. Hapo siri silali. Hizi kucha, unaona hizi kucha hizi? Hizi kucha zilikuwa nyeusi ti. Hizi kucha Mungu alizipanda zingine. Hizi hapo naziona hizi hapo. Hizi ni zingine. Hizi ni zingine. Nilikuja hapa kucha nyeusi kama hii suruali yako hii. Kama nimepaka rangi vile. Alafu mwili huu una magamba kama vile utadhani ni kenge. Yaani nikitaka kusema nifanye hivi mimi nachukua ni wembe tu, napurua hivi. Niko vibaya. Pikipiki kaja jamaa, kanishika huku akanishika huku. Panda kwenye baskeli mmoja, mwingine akashika nyuma. Twende. Mpaka hapo nyuma hapo. Mchungaji akaambia kwamba kuna mgonjwa alikuwa analetwa huko. Wazee wa kanisa hili wakainuka. Walikuja wazee wawili kunichukua hapo. Mmoja akashika huku, mwingine akashika huku. Mimi miguu inaburuzwa hivi. Inaburuzwa hivi. Mwingine akashika huku chini huku. Wakanibeba mpaka madhabahuni. Mtangazaji, unapokuwa kwenye miliki fulani au kwenye ufalme fulani, alafu ule ufalme ukauasi, ina maana umechokoza vita. Tendo la mimi kuingia kwa mchungaji, vita ilianza moja upya. Ndio sababu unaona mimi nasema hivi, namshukuru sana mchungaji. Mshukuru sana mchungaji. Ogopa mtu, ninatoa ushuhuda huu, anayekufichia aibu, anakupa chakula. Kile chakula unakula ambacho wewe mwanadamu ungeweza kuinuka kukipeleka sehemu fulani kupitia sehemu husika, inafikia hatua inashindikana hiyo. Sasa inabidi sasa unajisaidia sehemu pale pale, alafu mchungaji anachukua anakwenda kukufichia aibu yako. Asa hicho kitu nilimwangalia mchungaji, na ndo sababu ninasema hivi, mchungaji Gaudence Simba, Mungu amzidishie. Sikufichi mchungaji, hapo kulala kwangu nikilala nalala hivi, kuamshwa nageuzwa hivi, nikinywa maji karobo kwa kikombe, sina hamu.
Lakini ile sauti ilikuja ikaniambia, hapo ndipo tulikuwa tunataka. Sauti yenyewe ikaniambia hapo umefika. Kwa kuwa umekaza kunipenda. Nikasema sauti inaniambia, kwa kuwa umekaza kunipenda na umetii, nitakuokoa. Nitakuokoa. Basi huduma ziliendelea, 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 ziliendelea. Kadri tulivyokuwa tukienda, ndiyo mabadiliko yalivyokuwa yanakuja, yalivyokuwa yanakuja, yalivyokuwa yanakuja, yalivyokuwa yanakuja. Ndipo nilipoamua kukata shauri. Nikamwambia Mungu, sasa nahitaji nikutumikie wewe. Tendo tu la kutamka tu kwamba nahitaji nikutumikie wewe, nilizunguka hili kanisa kwa kutembea kwa miguu. Nguvu zilirudi. Siku hiyo nazunguka hili kanisa, mchungaji ananiangalia na mama mchungaji na wengine walikuwemo mkanisani wananiangalia, wanasema hivi, huyu anayezunguka hili kanisa ni yeye au ni mwingine? Mimi siamini. Mimi siamini. Nilikwenda nikaenda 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 nikasema bado kitu kimoja. Kwa hiyo ina maana kwamba bado kitu kimoja nimechopungukiwa, bado sijatimiza. Hapo unaponiona mtangazaji, mimi swala la kutoa sadaka nilikuwa sitoi, pamoja kwamba na kipato changu chote nilichokuwa nikipata ziwani, nikitoa sadaka haizidi elfu hii. Elfu nimemaliza.
Ni pombe ulikuwa unanunulia watu banzi.
Pombe hizi za kuwapa wanawake kitu cha kawaida. Hii 20,000 30,000 vitu vya kawaida, lakini kwa Mungu napeka elfu hii. Lakini leo hii natamani nitoe hata milioni nimpe, na hicho ni kitu nimeahidi na ni nadhiri nimeiweka kwa matendo makubwa ambayo Mungu amenitendea. Mimi nitampa, mimi nitampa. Na Yesu anaokoa. Yesu anaokoa.
Shuhudia hilo.
Ninashuhudia hilo. Hakuna cha mganga wa kienyeji wala hakuna cha nani zaidi ya Mungu na Yesu. Kwa Mungu ndiyo kila kitu na kwa Yesu ndiyo kila kitu. Kwa hiyo nilianza kutoa ushuhuda, kuwashuhudia watu matendo ambayo Mungu aliyonitendea, nitendea mimi. Mke namweleza, bana, mimi nimeamua kuokoka. Nimeamua kuokoka, kumtumikia Mungu. Unafahamu kabisa kwamba nilikopita ni kwingi. Mimi, wewe ni mke wangu. Ampendaye mke au mwana au baba kulikoni kunipenda mimi hanistahili. Upo pale? Ampendaye mke au mwana au baba kulikoni kunipenda mimi hanistahili. Hey. Umeshaelewa hilo?
Hatutaki kumpenda mtu mwingine yoyote zaidi ya Mungu.
Zaidi ya Mungu. Asikudanganye mtu. Kwa Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo niliendelea na huduma hiyo. Hapa ninavyoongea nina mwaka na zaidi niko hapa.
Naona kabisa kuna mabadiliko.
Yaani leo hii nasimama hivi na narukaruka hivi hivi. Hicho kitu kilikuwa hakipo.
Yaani hicho kitu kilikuwa hakipo. Hakipo. Au kupiga hivi, kuinua hivi miguu. Ndaanzia wapi? Hakuna cha dawa, hakuna cha nini, neno hili hapa. Hili hapa.
Bila chale, bila nini.
Bila chale, bila nini, bila kombe, bila mvuke. Hii hapa. Hii hapa imeniponya. Hii hapa imeniponya mimi. Hii hapa. Na naendelea kutoa ushuhuda. Na mpaka sasa hivi naendelea kutoa ushuhuda hata kwa ndugu zangu. Watoke huko waliko. Hakufai. Imefikia hatua mimi hata ndugu zangu au watu baki, hata ndugu zangu wengine yani wameniona ni maadui. Wameniona maadui. Na kuna wengine hivi ninavyokuongelea, mimi kuja kwangu hapa wengine hawakupenda, ambao bado tayari wako kwenye ratiba hizo. Lakini mimi nawaambia kwamba huko waliko hakufai.
Mzee Alex, umepitia vitu vingi. Umepitia majaribu makubwa. Pengine isingekuwa Mungu saizi tusingekuwa hapa tunazungumza.
Kwanza tayari nishafukiwa.
Umepitia katika nyakati nyingi sana ngumu na umepitia mapito mengi mazito kwa miaka mingi. Na mpaka leo hii unashuhudia na kuzungumza yale makubwa ambayo maovu umeyafanya na makubwa ambayo umeona Mungu amekutendea. Kuna watu ambao hayo maisha ambayo umeishi wewe miaka ya nyuma, sasa hivi ndio wanayaishi.
ndio Sawa.
Na wanayafurahia na wanahisi ndio yatakuwa maisha yao mazuri ama bora. Lakini kuna wengine ambao pia pengine wanatamani kutoka huko waliko kuwa kama wewe mwenye furaha na amani, lakini hawajui wanaanzia wapi. Kupitia wewe unaweza ukawaambia kitu gani watu wa namna hiyo? Watu ambao wanatamani kutoka hila hawawezi, na watu ambao wapo katika hiyo hali lakini wanajihisi sasa ndo wamemaliza. Kama vile ambavyo ulivyokuwa una nguvu ya fedha, una nguvu ya kiuchawi, una nguvu ya physically kupigana na nini, ulikuwa unamiliki kila kitu ambacho mtu anaweza akatamba akiwa duniani. Una lipi la kuzungumza pengine?
Kwanza kabisa mimi ninawatangulizia kabla ya kuwapa ushauri. Kwanza ninaomba Mwenyezi Mungu, ninawapandia kwamba ninawapandia Isaya, kitabu cha Isaya, wakasome kitabu cha Isaya, yani kiwakae ndani ya moyo wao, hata kama wanazunguka, Mungu awasaidie. Isaya 1:18 ile niliyoisoma mimi. Haya, njooni na tusemezane, maana ni mwaliko wake Mungu. Njooni na tusemezane, japokuwa dhambi zenu ni nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo Mungu kama Mungu ni mwingi wa rehema, ni Mungu wa rehema na ni Mungu ambaye ana huruma. Hata kama ulitenda makosa ya namna gani, yeye anakurehemu na anakurudisha na anakufinyanga tena upya. Na yeye ni mfinyanzi. Upo? Yeye ni mfinyanzi. Kokote alipo, kokote mtu alipo, mtu huyo anajua kwamba amepita katika changamoto hizo, aje kwa Yesu. Aje kwa Yesu. Yesu ndiyo kila kitu. Arejee kwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, huyu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ananyosha njia pasipokuwa na njia, ambaye yeye huwaga anawashusha waliojikweza na anawapandisha, anawatoa chini walioshushwa. Yeye ndiyo Mungu aliye hai tu. Warejee tu. Kwake ndio kila kitu. Ushauri wangu kwa watu wa namna hiyo, waache. Waache, ni mapito tu ya dunia, hakuna kitu.
Unaweza kuona sasa hivi pengine labda yeye ni mlevi kama ambavyo alikuwa wewe zamani, sema huyu mzee ni mshamba kweli, yani mimi niache bia kweli?
Hakuna kitu. Hakuna kitu. Yaani kwa ushauri ambao jinsi ulivyo, mimi kama ni kula dunia nimeila dunia sana. Naomba wageuke wawe kama mimi. Hakukuwa na faida aina yote. Hakukuwa na faida aina yoyote. Warudi.
Sasa wewe ni muumini wa hapa kanisa?
Mimi ni muumini na nimeokoka. Na maana ninapoongea nimeokoka, ina maana kwamba nimetoka huku, nimerudi, nimehamia huku.
Ndio maana ya kuokoka, yani kutoka katika ulimwengu wa mwili, niko katika ulimwengu sasa wa Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba mwanzo nilikuwa naishi kupitia Wagalatia 5 mstari ule wa 18 mpaka 19. Naomba tusome ili kusudi mtangazaji uelewe hilo, niwaambie wajue kwamba Wagalatia 5:19 hii huku. Inasema hivi. Wagalatia 5:19 hii hapa. Neno la Mungu linasema hivi. Sawa? 5:19 hii hapa. Waache kabisa hiyo. 5:19 inasema hivi. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya ambayo mimi ndio nilikuwa natumikia huko sasa, matendo ya mwili yale ndiyo haya ambayo nilikuwa natumikia. Uasherati kwangu kilikuwa cha kawaida, japo kwamba napoongea uasherati ina maana kwamba uasherati ni tendo la mtu kulifanya kijana na kijana ambao hawajafunga ndoa. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi.
Ulevi umetajwa.
Hey! Ulevi, ulafi na mambo yanafanana na hayo ambayo mimi nilikuwa nayatumikia huko sasa katika ulimwengu wa mwili. Sasa mimi huko nilishatoka, na ndio sababu nadhihirisha kwamba siko huko, niko katika ulimwengu wa pili. Sasa nakwenda katika mstari wa 22 wa Galatia hiyo, nahama huko. Lakini tunda la Roho Mtakatifu ni upendo. Mimi kwangu upendo ulikuwa haupo. Upendo ulikuwa haupo. Furaha ndio nilionayo sasa hivi. Sasa amani ipo hapa, amani hii hapa.
Furaha ipo na amani.
Furaha ipo na amani ninayo. Uvumilivu. Kwa sasa hivi unaweza ukanitukana ukapeleka huku ukapeleka kuna kuangalia tu naona. Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Sawa. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Unaona mtangazaji? Watoke huko.
Si kwema huko.
Sio kwema huko. Mwisho wake ni mbaya sana. Na bora mwisho kuliko ni mwanzo. Umeshaelewa hilo? Bora mwisho kuliko ni mwanzo. Na ni bora uanze mwanzo mbaya afu umalize vizuri. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo. Milango ikafungwa. Milango ikafungwa. Hata marafiki wale ambao niliokuwa nikiwategemea tegemea kipindi niko kwa waganga kienyeji, nikimpigia tu simu, bwana mimi niko huku. Laki. Nilipokuja hapa ikafungwa. Nikwambia kwamba shetani ni mbaya sana, akafunga mawasiliano, akaingiza chuki kwa ndugu zangu. Ikaonekana kwamba mimi nimekuja hapa kwenye njia, kwa njia ya kumtafuta Mungu, kwamba sio, nimekosea, lakini ndio sehemu sahihi. Niko kwenye madhabahu hii, niko kanisa hili. Baba wangu wa kiroho mpaka sasa hivi ni mchungaji wangu huyu Gaudens Simba. Na hili nimeshaliongea nikasema kwamba huyu ni baba wangu wa kiroho. Ogopa mtu anayekufichia aibu, anayekustiri, anayekutoa huku na kuingiza huku. Wakati mwanzo aliniita nikamwambia, na mpaka hivi nimeshawaambia, nikamwambia hivi, huyu japo kwamba tayari ni mchungaji wangu mimi, lakini ninamhesabu hata katika ukoo wangu anaweza kawemo. Na hakuna kitu kibaya ambacho sasa hivi, ndugu mtangazaji, ninachokichukia kama dhambi.
Alafu nimetokea kuichukia sana. Nimetokea kuchukia ulevi sana. Na wala sidhani kwamba kwa hali ilivyo kwamba kuna inaweza ikajibadilisha, haipo hicho kitu. Yaani haiwezi, wala haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani.
Mzee Alex, kuna wakati uliniambia pia sawa, sasa hivi kuna namna ambavyo umetangamaa, una uimara kidogo, lakini ulienda hospitali kwa matibabu zaidi. Wao walisemaje na kuna kitu gani kinahitaji?
Aha. Ina maana baada ya kuwa nimekwenda hospitali, si kwamba kwa sababu niko kanisani hapa na nimeokoka na niko kwenye maombi kama kawaida na afya inazidi kuimarika, lakini sikuweza kuacha kuwa na huduma za kwenda hospitali kwa madaktari kwa ajili ya kuweza kuchunguza mwili wangu zaidi. Kwa hiyo kwa ndani kule walikuta kuna hips curve ambazo ziko kwenye joint hizi. Joint za kwenye mapaja hizi zimelika, hips hizi cover hizi hivi duara hivi ambazo zinaunganisha kwenye nyonga hizi na kiuno, ndio nimebaki na changamoto hiyo. Hiyo changamoto ndio imebaki inanisumbua.
Yake walisemaje?
Matibabu kama matibabu walisema mguu mmoja unaweza kugharimu milioni 8.
Milioni 8.
Alafu mguu mwingine milioni 8. Na maana miguu miwili milioni 16.
Na yote miwili imeharibika.
Walisema kwamba miguu yote miwili imeharibika. Imeharibika.
Kwa hiyo inahitajika milioni 16 kwa ajili ya matibabu.
Ika milioni 16 kwa ajili ya matibabu.
Na pengine kuna namna ambayo kuna jitihada zozote labda zimefanyika labda kwa familia au nini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kinapatikana hicho kiasi cha pesa ili iweze kutibiwa na utembee vizuri?
Yaani mpaka hivi tuko tunaongea, ina maana kwamba familia kama familia wako wanajipanga. Wako wanajipanga, lakini bado ni kiwango kidogo sana. Bado ni kiwango kidogo sana ambacho wako wanakimbiza wamekifikia, bado hakijafikia.
Kwa unavyoona sasa, kwa nguvu yako na familia, pengine kuna uwezekano wa kupatikana hicho kiasi cha pesa?
Hapana, hiyo 16 haiwezi kupatikana. 16 haiwezi kupatikana.
Sawa, basi nikukaribishe kwa Watanzania watazamaji wetu kutokea sehemu mbalimbali duniani kuzungumza nao, pengine kwa imani yao mtu anaweza akakaribishwa kwa ajili ya kusapoti kuweza kupatikana kwa hayo matibabu ama hicho kiasi cha pesa cha shilingi milioni 16.
Mimi nadhani kwamba ninachoomba, naomba Watanzania walioko Tanzania, Jamhuri ya Tanzania na wale wako nje ya Tanzania, ninachowaomba tu waguse kwa hilo. Ninaomba msaada kupitia hili na Mungu atawasaidia, na mimi huku nikiendelea kuwaombea.
Nina imani watu ambao wanatufuatilia na kututazama ni watu wenye upendo na imani kubwa. Pengine kila mmoja kwa imani yake anakaribishwa kuungana na sisi katika kuhakikisha matibabu yako yanaenda sawa. Na mimi nikuahidi kwamba ikitokea wapo watakaotokea kukusupport, basi nitaonyesha kila hatua yako kwamba sasa hapa umepata kiasi kadhaa, hapa bwana umefika hospitali, umetibiwa hivi, umetibiwa hivi, ili kuweka mrejesho mzuri na watu waendelee kuona kile ambacho kinatokea.
Sawa. Basi mimi nadhani kwamba mimi niseme tu kwamba nazidi kuwaombea tu katika hili, nazidi kuwaombea wote watakaojitoa katika hili, ikiwapendeza Mwenyezi Mungu awasimamie tu katika hili. Mimi nadhani kwamba ninachoomba tu ni msaada, mbali na hata katika kazi zao wanazozifanya, Mungu awaendee mbele zaidi, maana watakuwa hawakunitolea mimi, bali Mungu ndio atawaona tu katika hili. Zaidi mimi ni maombi tu kwao.
Sawa. Mzee Alex, tumezungumza vitu vingi, umetupa elimu moja ambayo ni kubwa kupitia maisha yako. Safari ya maisha yako itaenda kuokoa vijana wengi, watu wengi watajifunza kupitia wewe. Mimi nikupongeze kwa kuyaishi hayo maisha na kuyatoka na kukabidhi maisha yako kwa Mungu na kukiri kwamba Mungu ndio kila kitu. Kwa hivyo nikupongeze kwa hayo, lakini pia nikupe pole kwa changamoto, lakini pia nikupe zaidi hongera kwa kuendelea kuwa jasiri na mpaka leo hii unazidi kuimarika kimwili na kiroho pia. Kwa hivyo nikupongeze sana na nikushukuru kwa muda wako na kwa elimu yako kubwa.
Amen. Mimi niseme tu kwamba Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sisi tuko hapa Precious EAGT mtaa wa GTZ, na wote walioko mbali waje kwa Yesu, ndio kila kitu, kila kitu.
Kwa Yesu ndio kila kitu. Mungu aliyenitoa kule nilikokuwa kwenye makanwa ya simba na akanirejesha, na hata hao wengine walioko waje. Hii ni shuhuda ambayo ninaitoa, ambayo sio ya kutoka kwa pembeni. Mimi Alex ninaitoa mambo makuu ambayo Mungu amenitendea. Na hivi nadhihirisha kwamba nimepona. Nimepona.
Hongera sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.